Na katika siku za hivi karibuni taifa limeshuhudia kukamatwa kwa viongozi na wakurugenzi wa mashirika mbalimbali hasa yale ya serikali kwenye vita dhidi ya ufisadi vinavyoongozwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mwenzake wa idara ya jinai George Kinoti. Ni vita vilivyoanza kwa kukamatwa kwa mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai katika wizara ya vijana Lilian Omolo pamoja na washukiwa wengine 42 walikana kuhusika katika ubadhirifu wa bilioni 8. Baada ya kupigania dhamana sasa wako nje, huku kesi hiyo ikiendelea mbele ya hakimu katika mahakama ya kusikiza kesi za ufisadi Douglas Ogoti. Hata kabla ya kivumbi kilichotifuliwa na NYS kutulia, halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS ilibishiwa hodi. Mkurugenzi mkuu wa KEBS Richard Ongwae pamoja na maafisa wengine 6 katika halmashauri hiyo wakafikishwa kizimbani. Walikanusha shtaka la kukubali mbolea hiyo chini ya viwango hitajika kununuliwa humu nchini, kwa kinachodaiwa kupotea kikiwa ni shilingi bilioni 5.8. Kesi hiyo iliyo mbele ya hakimu Kennedy Cheruiyot inaendelea. Zilizala ilitikisa bodi ya kitaifa ya mazao na nafaka waliopatikana wakiwa katika wizara ya kilimo Richard Lesiyampe na mkurugenzi mkuu wa NCPB Newton Terer, shtaka likiwa ubadhirifu wa shilingi bilioni 5.6. Kesi hiyo inaendelea mbele ya hakimu Kennedy Kombo. Mbele ya Kombo pia ni mkurugenzi mkuu wa Kenya Pipeline Charles Tanui na wenzake wanaodaiwa kupoteza kima cha shilingi milioni 545 kwenye fidia ya ardhi kinyume cha sheria. Walikanusha mashtaka ya kesi hiyo inaendelea, ilhali ikiwa hiyo ni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero anayedaiwa kusababisha ubadhirifu wa milioni 213 kwa kuwalipa wakandarasi ambao hawakufanya kazi yoyote. Hakimu Douglas Ogoti anasikiza kesi hiyo, na mbele ya Ogoti pia ni aliyekuwa waziri wa michezo na balozi Hassan Wario anayekabiliwa na shtaka la ubadhirifu wa milioni 56 zilizotumika visivyo katika mchuano wa Olimpiki iliyoandaliwa mjini Rio huko Brazil. Huku wakiwa wameshikwa wengi, wadadisi wanashikilia kuwa huenda gurudumu la haki sasa linaendelea pole. Ni swala kusubiriwa kuona jinsi kesi zitakavyoamuliwa hatimaye.